Fans from TikTok, yani wale watu mashabiki sana wa TikTok. These guys have been asking themselves, where is Nyako? Watu wamejiuliza sana Nyako yuko wapi? Where is Nyako? Of course, pia mimi nimejiuliza the same question, Nyako yuko wapi? Kwa sababu it's something ambayo inaworry watu, yani ni kitu ambacho kinashtua watu, kinashangaza watu ama kinafanya watu wakuwe na wasiwasi, kwa sababu Nyako ni mtu ambaye tumemzoea, ni mtu wa vitimbi, vituko baada ya vituko, akitoka hili leo, kesho yuko lile. So kila mtu ameshtuka, where is Nyako? This is the question. So Nyako is back. Nyako is here to speak about where he is.
I had a very, very good time on TikTok platform, one year plus. I have trended for one year plus.
So it is what it is, guys. Nyako is there, lakini sasa ukweli ni kwamba famosity yake imeshuka na famosity ya Nyako imeshuka. Wewe mwenyewe kabisa amekwambia kwamba ama yeye mwenyewe kabisa amesema ya kwamba famosity yake imeshuka kwa sababu ya Pastor Kanyari. Pastor Kanyari, it's like a new kid, yani new kid in the block ambaye amekuja kwenye media ku take over according to tunamuita nani, Nyako. Nyako kuna vitu vingi ambavyo alikuwa yavifanya hapa nyuma baada ya kuonyesha uchi wake kwa media, uchi wake ulipokuwa umespread she was alitrend sana, ikakuwa big name in the media, watu wakaanza kumwongelelea. After all, Brian Chira alipofariki, Nyako alikuwa amekasirika, ameudhika, akaanza kuongelea kuhusu Baba Talisha, akaanza kujiongelelea mwenyewe, akaanza kujipredictia kifo, akasema very soon she gonna die. Wakaja ikaanza story nyingine ya King Roso, akasema sasa King Roso anampa mapesa malion na nini, watu wakaanza tukaanza, si watu, mimi mwenyewe muhusika pia nikaanza kumcriticize pia kwamba Nyako, whatever she's doing is not right, kwa sababu ni kama you advise watu waachane na stori zao za kazi ambazo wanafanya, wategemee TikTok, akionyesha watu ya kwamba TikTok inalipa. So a lot of people wakampiga vita. There's even another friend, Akothee pia nayo akaanza kupigana vita. So it was a big name for more than a year, more than a year ambayo Nyako alikuwa na trend sana kwa TikTok, na basi yeye mwenyewe still bado akaja akatuambia kwamba TikTok kufikia saa hii pale ambapo imefika ni imekuwa kama platform ya kuchukua watu vijana wengi sana, kuwapoteza fikra zao, wasifikirie kile kitu ambacho wanataka kufanya, yani wawe watu wa kufikiria each and every time, wafikiria TikTok in a way that wakilala, wakiamka, wakishinda, kila wakati hao ni simu na TikTok, TikTok na hao, and that's what we can see and that's what is happening at the moment. So unaona Pastor Kanyari ameingia, ameingia kwa moto, ameingia kwa kali na ameingia ku take over kiukweli. Ile famosity ambayo tunajua iko na Nyako, ile ya kwamba Nyako akiongea kitu kidogo tu hivi kila mtu kwa TikTok ataanza kuwa kuzungumza itakuwa gumzo yani. Sasa hii sivyo tena, sasa it's different, total different. Yani kunao watu ambao nitasemaje, wako na ile nyota ya kwamba wakienda mahali ya the people watasikizwa kuliko wale ambao walikuwa pale mahali tayari, and that's what you are seeing, and that's what you are seeing at the moment. It is what it is, guys, kwa sababu sio kila mtu ambaye atakuwa kwenye TikTok. How many people wako kwenye TikTok mpaka sasa hawajafikisha 100K followers? I'm the first person. I mean 1K followers, and it's normal, it's normal. Lakini sasa inategemea kile kitu ambacho utakuwa na spread kule. There's another kuna mtu ambaye nilikuwa namsikiza sana ya kwamba sio kila jambo ambalo linafanyika TikTok ni jambo la heri. Na hivyo basi ukiwa kwenye TikTok inategemea ni nini umefuata. Kama umefuata wewe kwa sababu ya kusikiza mawaidha ya Mwenyezi Mungu ni sawa. Kama umefuata kule TikTok kwa sababu ya biashara, it's okay. Na ni biashara gani unayofuata? Je, ni biashara haramu ama ni biashara ambayo inastahili? Na kuna vitu ambavyo yani kuna vitu, sababu nyingi za mtu kwenda TikTok. There's a lot of reasons kwa mtu kwenda TikTok. Sasa hatuwezi tukasimama tayari direct tukasema kwamba TikTok ni mbaya. Lazima tuanze kuangalia huyu mtu ameingia TikTok kwa minajili gani, ama huyu mtu yuko TikTok, what is she or what is he posting, ni kitu gani ambayo yajaribu kuadvertise kwa watu wengine kule nje, ni kitu gani ambacho yajaribu kukashifu watu ama yajaribu kukataza watu kule nje wasikifanye. Waweza kuwa umeingia TikTok ili ukataze watu wasimfuate Mwenyezi Mungu. Yeah, naweza kuwa umeingia TikTok kukataza watu wasifuate njia ya shetani, wafuate njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. So hatuwezi tukasema tu yani direct ya kwamba huyu ameingia TikTok, huyu ameingia TikTok. Wewe kama uko TikTok, wewe wa ibilisi wewe. So there's each and every reason for anyone yule ambaye ameingia TikTok, kuna kila sababu, and that's why I do say that I do respect mtu akiingia kwenye TikTok, not unless nimeona umefanya content ambazo haziendi na maadili yale ambayo yako kwenye jamii, na kama content zako haziendi kwenye maadili yale ambayo yako kwenye jamii, those followers ambao wanakufollow ama ambao wanakufuata inamaanisha kwamba they are happy of what you are doing, and if they are happy of what you are doing, Ile punishment yako wewe utashare nao wao, kwa sababu hakuna venye mimi nitaongea kitu kibaya na bado munifuate. Inamaanisha mnapenda ile baya ambalo mimi nalifanya. It's simple as that. So ukiona wewe mtu anafanya maasi, anafanya kitu ambacho sio sawa, sio stahilivu, alafu uone kuna watu bado wanamfuata akimpongeza, akimwambia congratulations, this is right, keep it on going, sijui nini na nini, inamaanisha umekubaliana na yale ambayo yafanya. Na kama wewe umekubaliana na yale ambayo yafanya, inamaanisha pia wewe uko na uwezo wa kufanya lile jambo kwa sababu unalifurahia likiendelea. So kuna sababu nyingi sana ambazo zinatufanya sisi tuonekane wabaya ama tuonekane wazuri, na kivyovyote kabisa kuna msemo unaosema kwamba hakuna venye unaweza ukajisafisha kwa binadamu kuonekana wewe ni mzuri ama kuonekana wewe ni mtu ambaye utapendwa kila siku, siku zote. Hakuna mtu ambaye apendwa siku zote. Hata rais mwenyewe tunampenda wakati wa kampeni kwa sababu ya tuatoa cash, lakini once akishaingia kibana zile cash kwamba haji tena mtaani, zile 200 500 hatuzipati, tutaanza kumchukia hata kama kuna jambo muhimu ambalo yalifanya ndani ya nchi. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.
Kanyari for free. Nasikia ananitafuta. There is no day I will come to Pastor Kanyari's live session. Lakini nita market for free. Mkiona amefungua live, nendeni mkae huko. He is very entertaining. He is a very good, he is a man of God. He is the newest kid on the block on Kenyan TikTok. Mkimwona tu hivi amefungua live, nendeni huko. Sawa, nendeni huko. Jana tulikuwa huko, I think tulikuwa huko watu 10,000. Tulifika 10. 10,000, I think. We were 10K people. So I think that pastor is yani akona nyota nzuri sana on Kenyan TikTok platform. And I'm marketing him for free. Nendeni huko. Akifungua live muende. Mimi sitawahi kuja huko jamani. Niacheni na hii nyota yangu ya 100 viewers, mniache nayo. Mi siwezi pelekea mtu wowote viewers. Sina viewers, walitoroka. So mkimwona amefungua tu live hivi, mnaenda mna chill hapo. I had a very, very good time on TikTok platform, 1 year plus. I have trended for 1 year plus.